Mahakama ya Hakimu Mkazi Mfawidhi wilaya ya Njombe imetaja shauri namba 5 la mwaka 2022 linalowakabili Daniel Mwilango na Nixon Nyamideko kwa tuhuma za mauaji aliyekuwa katibu wa halmashauri ya walei kanisa la Romani Katoliki kigango cha parokia ya Makambako. Akitaja shauri hilo namba 5 la mwaka 2022, hakimu mkazi mfawidhi wilaya ya Njombe Matrida Kayombo amesema watuhumiwa Daniel Mwilango ambaye ni katekista mwenye umri wa miaka 42 akishirikiana na Nixon Nyamwideko mwenye umri wa miaka 23, wote wakiwa wakazi wa Njombe, wanadaiwa kuhusika na mauaji ya Nixon Myamba siku ya tarehe 7 mwezi Februari mwaka huu. Wakili wa serikali Magdalena Kisoka akisaidiwa na Paul Ngonyani amesema kosa wanalokabiliwa nalo ni kinyume na kifungu namba 196 na 197 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 ya sheria ya makosa ya jinai kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2019. Hata hivyo, hakimu Magdalena Kisoka amepanga tarehe 28 mwezi Februari kwa ajili ya kutajwa tena shauri hilo kutokana na upelelezi wa shauri hilo. Watuhumiwa wamerejeshwa rumande kutokana na kesi inayowakabili kutokuwa na dhamana. Nixon Nyamwideko na Daniel Mwilango wanashikiliwa kwa tuhuma za kuua na kisha kumkatakata vipande Nixon Myamba siku ya tarehe 7 mwezi Februari mwaka huu katika mtaa wa Mangura mjini Makambako. Kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi mfawidhi wilaya ya Njombe, jina langu ni Amiri Kilagalila.
Mimi naitwa Hamad Masud Hamad, nimewahi kuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi kwa muda wa miaka 15 na nimewahi kuwa waziri wa miundombinu na mawasiliano wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Naangalia Icon TV. Kwangu mimi Icon TV ni TV bora zaidi.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.